Mtu wenyewe farafara tu. Kibonge yani, bonge la kibonge tu. Mtoto wa mama mayai kishenzi yani.
Vipi? Na sura yake ulifanikiwa kuiona?
Yaani sikutaka hata kumuona sura yani. Kumbe mtoto wa mama tu. Yaani unaweza kumfanya vyovyote kama karatasi tu yani. Mimi mwenyewe nimeona noma, nimejikataa. Wewe kausha vyovyote unavyotaka. Mzigo ukiwepo tu yani.
Oh, eh, hili nalo litapita kama yale yalivyopita, daraja nami nitavuka, japo wapo wanaotaka nifeli, na mimi Baba sitombuka, mkono wako umenishika, na mimi nami nitafika kwenye yangu safari, takuwa kama ngamia,
Bosi, vipi tena usiku huu? Kuna tatizo?
Yeah, kuna tatizo kubwa linaendelea. Unamjua yule mpenzi wake nafahamu? Yaani yule kijana ukimwangalia ni photocopy na Mbise, yaani ni Mbise Mbise kwisha. Sasa
Mbise? Hiyo inawezekana vipi? Mbise si ameshakufa?
na hili ndio maana hili jambo halinitoki ndani ya kichwa changu, kwa sababu yule kijana ukimwangalia, yaani muonekano wake, sura yake na hata ongea yake ni sawa sawa na Mbise.
kuwa kama ngamia.
Fanikiwa?
Yani nimefanikiwa. Nimemuona. Mtu wenyewe farafara tu. Kibonge yani, bonge la kibonge tu. Mtoto wa mama mayai kishenzi yani.
Vipi? Na sura yake ulifanikiwa kuiona?
Yaani sikutaka hata kumuona sura ya. Kumbe mtoto wa mama tu. Yaani unaweza kumfanya vyovyote kama karatasi tu yani. Mimi mwenyewe nimeona noma, nimejikataa. Wewe kausha vyovyote unavyotaka. Mzigo ukiwepo tu yani. Yaani mzigo ukiwepo shughuli yake imeisha. Ana mpango wote mtu mwenyewe. Mtoto wa mama mayai kabisa ya.
Okay. Tumefikia sehemu pazuri. Tutajua tunafanyaje.
Poa. Ishu mzigo tu. Ukiwepo mzigo hapa shughuli imeisha.
Amina, unajua mimi nampenda sana Tina. Kikweli sijui kama nitampata Tina. Mimi nampenda sana Tina na natumia kila jitihada kumpata, lakini sidhani kama nitaipata hiyo nafasi.
Usijali Juma, mimi Tina ndo rafiki yake. Alafu si unajua anapitia wakati mgumu kipindi hiki ambacho amefiwa na mume wake. Kwa hiyo huu muda wewe ndo wa kwenda kumliwaza.
Mimi nikuahidi kitu kimoja, ukifanya zaidi nitakupa zaidi ya iko chochote.
Yaani usijali, kwa hili limeisha. Mimi tena.
Mbona unanitazama sana?
Unajua nini babe? Nakupenda sana.
Hata mimi pia nakupenda
Na unanivutia kila ninapokutizama.
kweli, hata wewe pia kipenzi changu. Unajua nini, nakupenda na ndio maana nataka uwe mke, nataka kuwa na longolongo zote. Hii ilikuwa ni ishara kubwa kuthibitisha kwamba nakupenda kwa kiwango gani. Najua nasubiria nini? Subiria siku moja tu ya honeymoon. Mara nyingi honeymoon inakuwa hata kama mwanamke umemjua miaka mizima miwili mitatu, lakini siku mkitoka honeymoon anakuwa
Asante.
na jinsi ulivyo mzuri, vizuri mtoto fulani mzuri.
Nimemwona Ni yeye, ni yeye, ni yeye kabisa, ni yeye kabisa.
Shangazi. Shangazi.
Niambie shangazi yangu.
Unaonekana hauko sawa.
Niko sawa.
Basi sawa.
Hivi shangazi, jamani, naomba nikuulize. Hivi Tomu unamfahamu vizuri?
Kwa nini unaniuliza hivyo shangazi?
Nimekuuliza tu shangazi.
Ya, tu mnamfahamu. Tumefahamiana almost mwaka mmoja sasa. Kuna tatizo?
Basi sawa.
Basi niko ndani.